Jina naitwa Sofkendi Mawala, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Kindness. Taasisi yetu inajihusisha na kuwahudumia na kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto wanaoishi katika mazingira maskini, vulnerable children. Nasema hivi kwa msisitizo kwa sababu kuna mentality iliyopo kwa wadau ambao wanatamani kusaidia taasisi na vitu kama hivi, kwamba wanaohitaji kusaidiwa ni yatima tu. Kama tuna story moja na wazazi wawili. Mzazi mmoja alikimbia, yuko mzazi mmoja ana HIV positive amelala kitandani. Kwa hiyo hapa nataka kutoa rai kwamba hata watoto, kuna watoto wenye wazazi wana uhitaji kuliko yatima. Kuna mtoto yatima ana maisha mazuri kuliko yule mtoto mwenye mzazi. Ndio maana sisi tukafanya taasisi yetu kuwa isaidie vulnerable children. Nikimaanisha ni watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi, haijalishi ana mzazi au hana, ili mradi tu si tunaona maisha yake ni magumu kwa namna moja au nyingine, tunaingilia kati ili kuhakikisha ule mtoto anapata tumaini na kuwa na furaha kama mtoto ambaye yuko na wazazi ambao wanajielewa na wazazi ambao wanajali. Mimi natoa rai kwa wadau wanaonisikiliza kwamba watoto wanaishi katika mazingira hatarishi, sio yatima tu. Kuna watoto wenye wazazi lakini ni wahitaji pia.
Mimi naitwa John Losaro. Sisi kama wadau ni vizuri tukawa hata na siku moja au mbili ya kukaa na watoto hawa wanaishi katika mazingira hatarishi, iwe ni sehemu ya sisi na sisi kama jamii kukaa nao, nao wajisikie kama hawako pweke. Ni vizuri na nyie mkajitokeza angalau kwa siku ndani ya mwaka kwa mara moja au mara mbili kwa mwaka, ili kusaidia hii jamii ambayo iko katika mazingira ambayo kwa kweli inahitaji msaada wa fikra, wa hata kukaa nao kuwaondolea ule upweke. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashauri kama mimi tuwe na tabia hii ya kuweza kujitengenezea mazingira ambayo hata kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ni umejiwekea hazina kubwa.
Naitwa Seth Charles Mkisi, ni mkurugenzi wa Intels Group, lakini pia ni mdau wa Kindness, na kwa kiasi kikubwa nimeshiriki kwenye kuandaa tukio hili la Christmas watoto mwaka 2019. Matarajio yetu sisi kama wadau kwa kushirikiana na Kindness kwa mwaka 2020 ni kuwa na programu mbalimbali ambazo zitawagusa watoto wengi zaidi wanaotoka kwenye mazingira magumu, na tutafanya mambo mengi kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Disemba. Tutakuwa na programu ambazo zitakuwa zaidi zinajikita kwenye kuelimisha watoto wetu kuhusiana na masuala ya afya, kuhusiana na masuala ya elimu, lakini kuwawezesha pia kwa vifaa na nyenzo ambazo zinaweza zikawafanya maisha yao ya kila siku yawe bora kama maisha ya watoto wengine ambao wanatoka kwenye mazingira ya kawaida. Lakini pia bila kusahau mwaka 2020 tutakuwa na program kama hii ya Christmas watoto kama ambavyo imefanyika mwaka huu. Kwa hiyo tunawasihi wadau, wahisani, mashirika makubwa ya ndani na nje ya nchi kutuunga mkono, kutushika mkono kwenye kuhakikisha kwamba malengo na maono haya yanafikiwa, lakini yanafikiwa kwa vitendo zaidi na yanaweza kugusa maisha ya watoto wengi zaidi hapa nchini Tanzania.
Mradi wa Christmas Watoto umeandaliwa na taasisi ya Kindness kwa lengo la kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuwapa zawadi za Christmas ikiwemo mavazi na kufanya kama party ambayo ni kabla ya Christmas. Ile hata inapofika siku ya Christmas wakikosa hata chakula au wakikosa let's say vinywaji, at least wakivaa zile nguo watakumbuka tulifanya kitu fulani na taasisi ya Kindness. Kwa hiyo tumefanya hivi ili kuwapa raha watoto wafurahi, wawe wajione na wao wana sehemu kwenye maisha, wako kama watoto wengine ambao tunao manyumbani. Maana kuna watoto tunao manyumbani, tuseme kama watoto wangu, watoto wa mtu fulani hapa ambaye ananisikiliza, wameshaandaliwa Christmas kubwa kabisa party. Kwa hiyo hawa watoto ni majirani zao, wale watoto tunaoongelea hapa wanakosa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulipofanya kitu kama hichi leo, watoto watacheza, kuna michezo hapa, ni tuko Njiro Climax, inafanyikia Njiro Climax. Tumepewa ukumbi na mama wa Climax Resort Njiro. Tuko hapa, kuna bembea, Watoto watabembea, watapata chakula cha mchana. Tumekata keki ya Christmas, tumekata keki ya birthday kwa ajili ya watoto ambao hawakucelebrate birthday zao mwaka mzima huu. Unajua, kulingana na mazingira yao na uwezo. Kiukweli nimejaribu kuwauliza hata wao ili kupata uhakika zaidi. Hakuna mtoto ambaye amekatiwa keki mwaka huu ya birthday. Kwa hiyo tunavyowakusanya tunakata keki kwa pamoja. Tunawafanya na wao waone okay, na sisi tumesherehekea sherehe zetu za kuzaliwa. Ingawaje ni kwa pamoja, lakini wanahesabu kwamba na wao wamesherehekea mwaka huu. Na tunapokata pia keki ya Christmas ni keki ya event ambao tunapanga kuifanya kila mwaka. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tunafanya event tutakuwa tunakata keki ya Christmas na keki ya birthday. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia, tuna nguo za kuwapa kwa ajili ya sikukuu kama nilivyosema, tuna madaftari kwa ajili ya Januari. Tuna madaftari nikimaanisha kalamu, madaftari, penseli na vichongeo na vifutio kwa ajili ya Januari.
Naitwa Julius Sabuni, mimi ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea, ninaishi Arusha hapa. Mimi ni mmoja wa wadau wa shirika hili la Kindness, shirika ambalo linasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima. Nimeguswa sana na tukio hili. Ni tukio la aina yake na tutatoa rai kwa mashirika mengine ambayo yanafanya kazi kwenye eneo hili kujifunza kutoka kwenye hili na kushirikiana vile vile na Kindness katika matukio kama haya. Watoto yatima mara nyingi wanakuwa hawana nafasi ya kusherehekea Christmas na sikukuu hizi za kufunga mwaka kwa sababu ya hali zao, lakini imekuwa ni jambo zuri kwamba watoto wamepata kufurahi, na ninafahamu Kindness wanafanya kazi nyingi tu katika kusaidia watoto, ikiwa ni kwenye kuwasaidia kielimu, kisaikolojia, kiafya, na kwa maana hiyo natoa rai kwa wadau wengine mbalimbali, mashirika mbalimbali nao kuja pamoja kwa kushirikiana na Kindness kufanya shughuli kama hizi kwa pamoja, lakini vile vile wadau ambao wanaweza kusaidia na kuchangia kwa namna moja au nyingine kwa hali na mali. Ningependekeza kwamba wangewasaidia Kindness kwa sababu Kindness kwa sasa rasilimali zao ni chache, nyingi zinatoka kwenye mifuko, lakini vile vile wanategemea wadau na wafadhili mbalimbali kusaidia shughuli za watoto kama hizi.
Shughuli hii imefanikishwa na wadau. Kuna wadau waliotusupport, yani nawashukuru sana kwa moyo wao na mwitikio mzuri. Kwa mfano kama Hills Limited, wanauza vifaa vya spare za magari, wametusaidia sana, wametuunga mkono. Peps Tanzania wametusaidia sana. Climax Resort Njiro wametusaidia sana. Mount Meru Hotel wametusaidia sana kwa ajili ya maandalizi. Tulifanya kikao chetu cha kutangaza event yetu na ilikuwa nzuri sana, walitusaidia sana kwa namna ya kipekee kabisa. Na wadau binafsi mbalimbali kama Masailand naye ametuunga mkono, hajatuacha. Kuna Dry to Green pia nao wametuunga mkono, hawajatuacha. Tunawashukuru sana. Kuna Tulip Spring Event pia wametushika mkono, tunawashukuru sana. Na wadau mbalimbali wengi, nawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa hali na mali kushirikiana na sisi kufanikisha shughuli yetu hii ya Christmas watoto tulioiandaa. Maana peke yetu tusingeweza kwa kweli. Kwa mdau yote anayenisikiliza, ninatoa shukrani za dhati. Tunashukuru sana, watoto wamefurahi sana.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
From the bottom of my heart. Sisi tunasema bottom kwa sababu tumezoea. Sawa eh? From the bottom of my heart. I wanna wish
You a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my